Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wengi wanahoji kuhusiana na bilioni 20 kwamba Mo, hizo pesa utaziweka siku gani? Huku pia baadhi ya mambo mengi nayo huwa anazungumza kuhusiana na bilioni hizo 20. Siku chache zilizopita, Mo Dewji tunakumbuka kwamba alikuwa na kikao na waandishi wa habari na aliweka wazi kwamba mchakato huo bado haujakamilika. Lakini pia tunakumbuka Mo Dewji alizungumza mengi kuhusiana na suala la bilioni 20 kwamba kuna mambo kadha wa kadha hayapo sawa. Lakini pia tunakumbuka Mo Dewji alizungumza kwamba tume ya ushindani ndiyo ambayo inasherehesha masuala ya Simba kwenda kwenye mabadiliko. Lakini hii leo uchunguzi juu ya mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba kutoka wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa chini ya kampuni. Uchunguzi umefanyika na tume ya ushindani imetoa taarifa kubwa, taarifa ambayo wengi wao muende kuisikiliza na mfahamu ndani ya Simba ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea, ni kitu gani haswa ambacho hakipo sawa, ni kwa nini Mo Dewji mpaka sasa hivi hajaweka bilioni 20. Mimi nanukuu taarifa hii kwa umma. Uchunguzi juu ya mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji, yani transformation, wa klabu ya Simba kutoka wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa chini ya kampuni. Imetolewa chini ya kanuni ya 10 kipengele cha 9 ya kanuni za ushindani za mwaka 2018. Tume ya ushindani ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, sheria ya ushindani, ili kushajiisha na kulinda ushindani wa biashara na kuwalinda walaji dhidi ya mienendo isiyo ya haki na ya kupotosha. Tume inapenda kufahamisha wadau wa michezo na umma wa Watanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwana Sport la Alhamis tarehe 24 Septemba 2020 lenye kichwa cha habari Manara nitamshangaa Mo Dewji asipoweka pesa. Taarifa hiyo ilisema pamoja na mambo mengine kwamba tume hiyo ya ushindani inachelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba, yani transformation. Aidha, tume ilifuatilia pia taarifa ya Bwana Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari tarehe 15 Novemba 2020 na kusema kwamba mchakato umekwama FCC, yani tume ya ushindani. Tume inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Sasa hapa ndipo taarifa kamili unakwenda kuipata. Mnamo tarehe 24 Aprili 2019, tume ilipokea ombi kutoka kwa Simba Sports Club Company Limited la kupatiwa mwongozo wa kisheria Chini ya sheria ya ushindani wa Simba unaohusisha kampuni za Simba Sports Club Holding Company Limited, Mo pamoja na Mo Simba Company Limited, lakini pia Simba Sports Club Company Limited na klabu ya Simba Wadaawa. 2. Kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanya vikao viwili baina yake na Simba Sports Club Company Limited hadi tarehe 24 Julai 2020, ambapo wadaawa walionekana kuelewa mwongozo wa kisheria na kuahidi kutekeleza kama walivyoelekezwa na tume. Baada ya ukimya wa muda mrefu na wadaawa, mnamo tarehe 4 Oktoba 2019 tume iliutoa mwongozo wake kama ilivyoombwa na wadaawa kwa maandishi. Wadaawa walitegemewa kwa mujibu wa sheria wangejitathmini na kuleta maombi husika kwa tume kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria yaliyomo kwenye mwongozo wa tume. Hata hivyo, katika ufuatiliaji wake wa kila siku, tume ilibaini viashiria kuwa Simba Sports Club, yani klabu ya Simba, inaongozwa na Simba Sports Club Company Limited chini ya mwenyekiti Bwana Mohamed Dewji, kabla ya wadaawa hawajawasilisha maombi ya muungano, yani merge application, mbele ya tume. Kitendo hiki kwa mujibu wa mwenendo wa uchunguzi wa masuala ya ushindani ni kiashiria cha uvunjifu wa kifungu cha 11 kipengele cha pili cha sheria ya ushindani. Hivyo mnamo tarehe 23 Januari 2020 tume ilianzisha uchunguzi juu ya jambo hili kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Wakati uchunguzi unaendelea, mnamo tarehe 23 Julai 2020 tume ilipokea maombi ya mwongozo wa makampuni kutoka kwa wadaawa wakijulisha tume nia yao ya kuichukua klabu ya Simba kuiendesha kama kampuni chini ya kampuni mpya walioianzisha ya Simba Sports Club Company Limited. Tume iliyafanyia uchambuzi wa awali maombi hayo na mnamo tarehe 20 Julai 2020 tume iliwajulisha wadaawa kwamba taarifa walizoziwasilisha mbele ya tume hazikukidhi matakwa ya kisheria ya ushindani na hivyo kuwataka wawasilishe taarifa husika ili mchakato wa uchambuzi uendelee. Mnamo tarehe 13 Oktoba 2020 tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni na kuwajulisha wadaawa madhumuni ya kusitisha ni kupata taarifa na ufafanuzi zaidi toka kwa wadaawa na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kabla ya uwekezaji kufanyika, kiasi halisi ambacho mwekezaji Bwana Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko ulioko kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano, yani Memorandum of Understanding, na kile kilichotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hadi tarehe 18 Novemba 2020 uongozi wa klabu ya Simba haujakamilisha uwasilishaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Tume inapenda kuwa taarifu kuwa ucheleweshaji wa mchakato transformation wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unaotokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Limited wa kuwasilisha taarifa kamilifu kwa wakati mbele ya tume katika kufanikisha uchunguzi twatajwa hapo juu. Tume haihusiki na ucheleweshaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali inatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na mkurugenzi mkuu Tume ya Ushindani tarehe 18 Novemba 2020. Sasa tunakwenda kufahamu ukweli huko vipi, kwamba tume yenyewe inafuatilia mambo vizuri, lakini upande wa Simba ndio ambao hawafuatilii mambo kadha wa kadha.
Na pia kuhusiana na masuala ya bilioni 20, kuna taarifa ambayo inaelezwa kwenye vyombo vya habari, inaelezwa kwamba ni bilioni 20 ndio ambayo inatolewa, lakini kwenye mkataba iko bilioni 11. Sasa kuna mambo hapo hayapo sawa kwenye suala la mkataba, na ndio maana suala hilo limetolewa ufafanuzi kadha wa kadha kwenye maeneo ambayo wao huenda hawajaelewa kuhusiana na Simba jinsi gani inaweza kuingia kwenye mabadiliko. Na hiyo ndio taarifa rasmi kwako ambaye unafuatilia taarifa hii. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia juu ya suala la bilioni 20. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.